Ni nini bana?
Saa hii mambo ni mbaya kwa hii serikali.
Aje?
Mbaya kabisa.
Serikali iko upside down.
Ah, basi Buda niona nasoma vibaya, si naona gazeti iko upside down.
Hakuna kitu ina run.
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa. Iko sawa. Ati serikali imepatia wakulima fertilizer fake. Hiyo si ni ushamba?
Hiyo ni ushamba.
Aje?
Hiyo ni ushamba.
Fertilizer fake.
Juu kupatia wakulima fertilizer fake ndo wapande mahindi. Unajua ni kuwaibia.
Hiyo ni kuwaibia, hiyo ni wizi.
Kuiba pesa za mahindi ni kukua con.
Ai.
Tunaelewana mpaka hapo?
Fertilizer.
Sasa Buda, unajua umeongea vitu mingi, fertilizer, corn na
Juu
Hiyo ni condom. Hiyo ni mambo ya fertilizer condom, hiyo ni mambo ya
ushamba.
ndio hiyo.
condom.
Juu sasa sielewi hata venye. Ona sasa tena.
Nini?
Wachezaji wamepotezwa kwenye mpira.
Yeah.
Hiyo si ni mchezo wako nayo?
Hiyo ni kupatiana ball.
Hiyo si ni mchezo wako nayo?
Red card straight.
Si hata wangepatia wasichana hiyo ball wakae nayo instead ya kulose.
Red card. Hiyo ni handball.
Mchezaji amepoteza ball.
Tunaelewana mpaka hapo?
Tunaelewana?
Juu nasoma hizi vitu zinaendelea kunikasirisha kila wakati.
Sasa wachane nayo basi bana.
Zinanikasirisha kila wakati.
Kabisa kabisa.
Juu sasa hebu acha nione hii ingine inasema nini.
Hey, ni nini Buda?
Hii nayo ndio mbaya kabisa.
Una pollute.
Ni gani hiyo? Ni gani?
Hii ndio mbaya.
Ni gani?
Gani?
Hii ndio mbaya. Maternity cannot help women give birth because of maternity inashindwa aje kudeliver?
By the way,
Sasa condition.
Si inafaa kudeliver services.
of all the things maternity.
Kila mtu anafaa kujua ukiingia maternity unafaa kusaidika.
Straight.
Lakini Buda, wewe unasema all services, si maternity ni ya kudeliver watoto.
Tunaelewana mpaka hapo? Sasa mtu akiingia hapo anafaa kujua atajifungua.
Hiyo ni kweli.
Lakini sasa unaona maternity wamejifungia milango.
Hiyo ni kweli.
Hai.
Mtu haezi enda huko.
Haje sasa?
Hiyo ni prison, hiyo ni prison break, ni prison break hiyo.
Hiyo ni nini hiyo?
Sasa Prison Break sio ni movie.
Ni mambo ya series, hii ni mambo ya series ya nurses.
Ai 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 ai.
Hey.
Hii nayo ni mbaya. Ah, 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 ah.
Hiyo ni mbaya.
Mwanaume anyongwa na ugali Kakamega. He is nursing injury.
Aje sasa?
Ana nurse aje? Alisomea kuwa nurse.
Amesoma.
Ndio muhimu sema hata kama unanyongwa saa zingine fanya kitu yenye unajua.
Hiyo ni kweli.
Juu sasa akianza kunurse na hajasomea udaktari, atajisaidia kweli?
Hiyo ni unyonge. Haizi jisaidia.
Sio hivyo Buda, nasi si ati nursing
Hiyo ugali itamuua.
Itamuua.
ile ya kujisaidia Buda, si nursing ni vidonda anajitibu.
Ai.
Haiwezi kuwa.
Hata ukiwa umeunga kuna venye hauwezi jisaidia. Juu hii nayo ni mbaya.
Kinanyongwa na ugali na ameunga. Huyo ni mwanaume wapi huyo?
Hii mambo ni mbaya. Hii nayo ni mbaya. Wacha nione kama kuna news ingine ya maana leo.
Na hii?
Hii achana nayo. Sasa away from that, kuna vitu mimi husema.
Kama gani?
Jitayarishe hii ndio utaanza kuandika, utaanza kuandika.
Hiyo ni msemo.
Nikiangalia saa zingine naonanga ni kama serikali ina support mambo ya ngono.
Ai, aje sasa?
By the way.
Na hizi ya kutoa tu video, tu nini, uto tuote.
Hiyo ni kweli.
Juu kama hawana mambo ya ngono, mambo ya election inakuanga nini? Eti tuko na election, tuko na election
Eti wako na erection.
Lakini sasa election imetoka.
kama nchi.
Buda, si ni election mambo ya kuchaguana.
Hapana, hapana, hiyo ni intercourse.
Ah ah. Mi hauwezi nitoa hapo.
Hiyo ni intercourse hiyo.
Mi hauwezi ni ah ah.
Oxford first year.
Hawatufunzi hiyo mambo lakini hiyo ni intercourse.
Sasa Buda ukisema intercourse.
Hiyo ni intercourse.
Hiyo ni course kivyake.
Kivyake tu.
Hakuna venye itakaa tu hivyo.
Oxford, Oxford, Oxford.
Tunaelewana mpaka hapo? Ya, naandika hiyo itakusaidia ukinini ukikuwa MCA.
Hiyo ni kweli.
Sasa kitu mimi husema kama kuna mwanasiasa huwa ananifurahisha ni Salasya.
Hiyo ni alphabet. Kwa nini?
Ah.
Juu hata angekataa kupigiwa kura bado angepita.
Lakini Buda, si Salasya tu alizaliwa kutoka kitambo ndiye akaitwa Peter Salasya.
Asubuhi
Sasa hii mambo ya kupita imetoka wapi?
Acha nikwambie.
imetoka.
Unajua hata watu wa huko hawafikirii sana.
Hiyo imetoka ikapita.
Aje.
Hiyo ni kweli.
Salasya anaweza kuwa amechaguliwa na Mungu kukuwa MP.
Sasa wanasema kwa
Unajua kwa nini?
Kwa nini?
nini?
Unajua Peter wa Biblia alifanya nini siku ya mwisho?
Yes.
Si alikaa na Yesu mara tatu.
Mara ngapi?
Tatu.
Mara ngapi?
Mara tatu. Tatu.
Tatu.
Peter Salasya kwa ni wapi?
Si ni Western.
Relationship yake na kuku.
Akili mtu wangu.
Akili mtu wangu. Akili.
Hapo hata mimi nakana.
Peter Salasya.
Lazima ukuwe na akili Ndio elewe hizi mambo.
Hiyo ni kweli.
Sasa kumaanisha mimi sina akili kwa hii story.
Andika hiyo itakusaidia. Andika hiyo hapo itakusaidia.
Hiyo ni kweli.
Andika.
Hiyo ni kweli.
Andika. Kitu kingine yenye mimi husema
Before uendelee Buda, na historia ya Peter Salasya mlijuaje?
Tulijua.
Magazeti, soma magazeti.
Wewe peke yako ndio hujui, chukua utasoma.
Soma magazeti.
Sasa kitu kingine nakumbuka 19 19 19
Uko sure Buda hii yenye una guess unafikiria hii?
Hiyo mwaka.
Ako sawa.
Hiyo mwaka kulikuwa na mazishi ya Kenyatta.
Kenyatta mmoja.
Sema Kenyatta.
Kenyatta.
Kenya?
Kenyatta.
Sijawahi ona mazishi kali kama hiyo.
Aje.
Mpaka wa leo kwa hii dunia. Ndio tulikaa hivi kwa mazishi, chakula ilikuwa mingi.
Sasa kwa matanga lazima chakula.
Wanasiasa walikuwa wengi.
Walikuwa Walikuwa wengi.
Sema wengi. Sema wengi.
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 Wengine walikuwa wanakuja mapema, wanakaa mpaka usiku. Tukiwa tumekaa hapo, kulikuwa na jamaa mmoja ako na gari pale KDD 001.
Ngoja, ngoja Buda. Kwani KDD ilikuwa hiyo wakati?
Ilikuwa.
Ilikuwa. Lazima ikuwe.
Ilikuwa.
Hiyo ni mambo ya motorcade.
Sasa jamaa alikuwa na gari hapo KDD 001D. Nikaona jamaa amemuita akamwambia Hassan, njoo.
Ah, Hiyo
Hassan.
Hiyo jamaa akakuja.
Customs.
Hassan Joho.
Jamaa akaambiwa sikia. Jamaa akaambiwa, unaona yule jamaa ako pale kwa reception?
Wapi?
Enda umwambie kama wewe si Sonko, usipewe mic juu utachoma.
Asipewe Hata hiyo ni point ya kuandika.
Andika hiyo.
Hiyo ni burning issue. Burning issue.
Andika hiyo.
Hot point.
Andika hiyo.
Sonko.
Tukiwa tumekaa hapo, sasa hii mambo ilikuwa imepangwa yote. Kumbe kwa hiyo mazishi Mudavadi ndo alikuwa amelipa pesa za kuleta watu wenye wanalia au mourners.
Hiyo
Aje.
Mlikuwa mnaingia hivi mnapata Musalia.
Transport, hiyo ni mambo ya transport.
Lakini Buda
Hii ilikuwa kazi ya Mudavadi.
That is Hiyo ni sad.
Hauwezi elewa.
Hiyo ni sad.
Hauwezi elewa.
Mudavadi.
Andika hii itakusaidia ukiingia siasa.
Hiyo ni kweli.
Iandike mahali hapa.
Hiyo ni kweli.
Iandikie kwa page yenye haujanini.
Hiyo ni kweli yenye sija nini.
Unanielewa?
Hapa acha ni nini hapa.
Nakwambia after Musalia amefanya watu wakaanza kulia, watu walilia mpaka ikabidi Kalonzo akuja na Wiper.
Sasa Buda
Ndio watu waanze kujipanguza machozi.
Hiyo ni tenda.
Lakini Buda sikatai.
Ngoja. Unaona watu wenye wako wanalia, tulikuwa tunawanasa. Wanawekwa kando.
Lakini Buda, wacha nikuulize.
Hao sasa ndo hawakupewa chakula.
Kweli.
Sijakataa Buda, lakini Buda umesema Kalonzo alikuja na wiper. Na si wiper inakuanga ya gari.
Hiyo ni tenda.
Wiper inakuanga ya nini kwa gari?
Si ni ya kupanguza.
Kupanguza nini?
Si maji.
Machozi.
Machozi.
Tunaelewana mpaka hapo?
The rich also cry.
The rich also cry. Tunaelewana? Andika hii itakusaidia ukilia.
Hiyo ni kweli.
Iandike, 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 andike, andike.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni love song.
Love song.
Maliza kuandika alafu tuendelee.
Love
Kitu kingine yenye mimi husema ningekuwa msanii.
Wewe.
Ningekuwa msanii.
Msanii.
Alafu nianze siasa nitengeneze pesa mingi. Ningenunua gari kama Jaguar.
Ah, wise.
Yenye najua nitakaa nayo starehe zangu.
Utakaa nayo starehe zako.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni noma.
Yenye najua hakuna mtu tutasumbuana.
Hiyo ni strategy.
Na nikipita kwa barabara gari ni kigeugeu.
Gari ni kigeugeu.
Ina change rangi, ina change rangi, ina change rangi.
Aje sasa?
Yaani siwezi kaa na gari ya rangi moja.
Kweli hata ya Chameleone niko hivyo.
Heshima.
Heshima.
Heshi?
Heshima hiyo ni mambo ya rainbow.
Na Buda hii mambo yote ulijuaje?
Heshima. Nilijua.
Unajua professor.
Nilijua.
Huyu professor huyu.
Andika hiyo.
Hiyo ni kweli. Solar system.
Andika hiyo.
Solar system.
Kitu mimi husema, ndio kuna kitu moja hamjui kana flow mpaka hapo.
Kana flow.
Flow Buda lakini.
Kana flow. Nimeona kitu hapa, nataka niongelee kidogo. Unaona nchi kama Iraq, simu zao hawawekagi flight mode.
Aje.
Kwa nini?
Wanawekanga flight mode.
Flight mode.
Ndio maana huko watu hupigana saa zingine. But ukitaka nchi Iran, ukitaka nchi Iran, Iran vizuri, huwa wanazima simu.
Wewe umefanya research. Iran.
Lakini Buda, nchi ikizima simu wata communicate aje na nchi zingine
Tunaelewana mpaka hapo.
Wata communicate.
basi?
Wata communicate.
Wata communicate.
Wata communicate.
Hiyo ni satellite.
Aje.
Satellite.
Lazima wata communicate.
Hiyo ni watu wameona mwangaza satellite.
Ni watu wako mbele kimaisha. Andika hiyo.
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo itakusaidia mahali fulani.
Hiyo ni kweli.
Unielewa? Sasa nimeona hapa, unajua Kenya imekataa kulegalize bangi
Aje.
Ai, Kwa nini?
Kabisa.
Si ni ukweli?
Na wamesema ukipatikana umepanda bangi kwa shamba yako, hiyo ni hatia.
Sasa ni hatia, kila mtu anajua.
Mbona ni hatia?
Si inaharibu watu.
Na kama ilimea yenyewe?
Hiyo ni natural mistake.
Kwani lazima ukuwe umepanda?
Hapana.
Si lazima ukuwe umepanda. Juu saa hii hadi wanaforce wa Kenya waende wakafanya vitu zingine.
Kama gani?
Kama huyu jamaa alikuwa Mount Everest. Si alikuwa anapanda?
Ah.
Buda, hiyo ni kupanda.
Na huyu jamaa anafaa apewe heshima yake.
Hiyo ni
Juu hakuna mtu amewahi fika hapo.
Huyo ni champion.
Huyo ni mtu anapigania nchi. Lakini unaona Jamaica?
Jamaica.
Jamaica ni nchi nyingine kali sana.
Si ndio?
Watu wanakuaga down to earth.
Aje?
Sema down to earth.
Down to earth.
Alafu hawaishi kwa nyumba. Huko hakuna nyumba hata moja.
Kwani wanaishi wapi?
Chini ya mti.
Buda, ukiishi chini ya mti si utasikia baridi?
Hawasikiagi baridi. Wanasikiaga roots and culture. Akili, mtu wangu.
Walai, Joseph.
Ndio maana wako down to earth.
Down to earth.
Unafaa uheshimu hawa watu sana.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Juu hakuna nchi mimi nimeheshimu kama Jamaica.
Kwa nini?
Unajua huko bangi si illegal. Bangi iko kila mahali, hiyo ndo staple food.
Staple.
Unaamkaga asubuhi mnakula.
Hiyo ni mambo ya stapler.
Saa 8 mnakula.
Na buda, Sasa kichwa itenda mteja.
Jioni mnakula. Unafaa uende huko ndo uelewe. Juu unaona ni kama huyu jamaa haelewi kabisa. Na mimi nilisema ukitaka kuelewa lazima ukuwe msharp ndo uweze kutoboa maisha.
Sharpening.
Tunaelewana mpaka hapo?
Sasa kumaanisha buda mimi si
Andika hiyo.
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo, andika hiyo, andika hiyo.
Wewe ni msharp.
Naandika hapo mahali. Kitu ingine mi husema sasa, juu nimeangalia hapa, ukiangalia vizuri soma. Student taken to the High Court after being found with bangi.
Sasa iko sawa.
Marijuana.
Marijuana.
Iko sawa kwa nini?
Si amepelekwa kwa high court.
Amepelekwa high court. Mbona court iko high?
By the way,
Nani anafaa kukua high kati ya hao watu wawili?
By the way.
High.
Hapo ni kumaanisha kila mtu ako na makosa. Don't judge me. Nasema tu kitu yenye nimerealize.
High court.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo point ni deep.
Wacha niende nikasaidia watu wengine. Tutaonana baadaye.
Lakini buda, nikuulize hapa kwa high court inanichanganya. High court.
Hiyo Hiyo ni mambo ya high five tailoring.
Koti mbili.
Huyu jamaa amesoma.